Sikia school bus yenu imepata ajali.
Sisi hatukupanda gari lile, lile gari liliwahi kuondoka.
Nimekuja nyumbani kwa kaka yangu na hakuna kitu utanifanya.
Okay, basi sawa. Tukizidi kuendelea bado na tamthilia yetu pendwa kabisa, tamthilia ya familia. Baba Karobo anapitia mtihani mzito kabisa ambao huenda mwingine angesinge ufaulu hata kidogo. Baada ya Baba Karobo kupambana na ndoa yake kukaa sawa kutokana na Baba Karobo kufanya makosa katika ndoa, leo Baba Karobo anakutana na pigo moja kubwa sana katika familia. Baba Karobo anapokea taarifa ya kusema kwamba watoto wako wamepatwa na ajali. Yaani ise, Baba Karobo amechanganyikiwa sana. Wanasema kwamba gari ambalo lilipakiza watoto wa kwenda shule basi limeweza kudondoka na watoto 10 hawapo tena duniani, lakini watoto zaidi ya 20 wamepata majeruhi. Yaani wametoka kupatana sasa hivi na mke wake. Mke wake anataka Baba Karobo kidogo aweze kufanya mambo ya utaratibu hivi. Nikisema mambo ya utaratibu namaanisha mambo yale ya watu wazima, lakini mara ghafla mlango unagongwa na hiyo taarifa ndiyo ambayo anaipokea. Basi kila mtu akachanganyikiwa hapo. Baba Karobo pamoja na mke wake wakakimbia sasa kwenda katika eneo la tukio ambalo kitendo hicho kimetokea. Lakini taarifa za mashuhuda wanasema kwamba aende hospitalini akawaangalie watoto ambao ni majeruhi. Sasa baada ya kwenda hospitalini, ikabidi Mama Karobo akimbie wangu wangu, akimbie moja kwa moja nyumbani ili kwenda angalau hata kuchukua nguo. Lakini ghafla bin vu, Mungu amesimama na Baba Karobo kwa kipindi hiki. Hawezi amini. Baba Karobo na Mama Karobo anaingia ndani, wanakuta watoto wao wawili wapo wameketi. Yaani namaanisha mtoto yule wa kuitwa Joan, lakini pale na mtoto yule wa kuitwa Kizibo. Wanasema, baba, mbona mmechanganyikiwa, mna shida gani? Ikabidi Mdori ambaye ni mama yao aseme, wanangu, wenzenu wampata matatizo, nyinyi mmeponeje poneje, mlikopo wapi? Ikabidi sasa mtoto wa kuitwa Kizibo aseme kila kitu, aseme mama, kipindi kile ambacho wenzetu wanapanda kwenye gari, gari sisi lilituacha, kwa hiyo ikabidi tuchukue gari jingine. Hata sisi hatujui kwamba kuna mabaya yamewakuta wenzetu. Aisee, Mama Karobo alipiga moja sala moja nzito sana ya kumshukuru Mungu, kwa sababu ni jambo la hatari sana na ni jambo ambalo kama ni mzazi hauwezi ukajisikia katika hali ya usalama. Baba Karobo anapitia mateso, majaribu kabisa. Ndio maana nimekwambia kama una moyo mwepesi, basi Baba Karobo hawezi kuvaa viatu vyake hata kidogo, kwa sababu mambo anayopitia ni mazito, yani ni heavy kweli kweli. Sasa leo watoto wake Mungu amewasaidia, lakini watoto wengine wamepata matatizo. Na hii katika maisha ya uhalisia kweli inatokeaga jambo hili. Unaweza kusema mimi napitia majaribu, lakini kuna baadhi ya majaribu Mungu anayaepusha, anawapa na wenzio basi waweze kupambana nayo. Ndio maana kwenye maisha basi tunashauriwa uombe sana Mungu ili mradi tu uepushwe na yale majaribu ambayo hauwezi kuyashinda. Lakini bado kwa wanadada wale ambao wapo chuo, bado matendo yao yamekuwa mabaya zaidi. Sasa leo kuna vituko duniani. Lemi amempeleka rafiki yake nyumbani kwao, lakini rafiki yake huyu hataki kuingia hata ndani. Eti anasema maisha ya kina Lemi ni maisha ya kimaskini kweli kweli, maisha ya kuchosha kweli kweli. Sasa leo amemleta rafiki nyumbani eti kula bata likizo. Maisha ambayo wanaishi chuo ni tofauti kabisa na maisha ya nyumbani kwao. Rafiki yake huyo alitegemea pengine mwanadada wa kuitwa Remi maisha ya nyumbani kwao yatakuwa mazuri kama alivyokuwa anaishi huko chuoni, lakini maisha ya nyumbani kwao ni magumu kweli kweli. Kama unavyomuona kakake Fasheni yupo hapo amechoka vibaya, mapenzi yanamchanganya. Mamake mwenyewe Ameshaanza kuzeeka kutokana na watoto wa kiume zaidi ya 6 wasumbufu kweli kweli, hawana hata kazi, yaani kutwa ni makesi nyumbani. Sasa ikabidi mwanadada wa kuitwa Remi atumie akili na busara kubwa sana, aseme mama, nimekuja tu kuwasalimia, ila sitalala hapa kwa sababu mwenzake amesema siwezi kuingia hata ndani, kwa sababu nikiingia ndani huenda hiyo nyumba yenu ikanidondokea. Anadharau huyu mwenzie, hatari. Sasa ikabidi mwanadada Remi atumie busara, amwambie mamake kistaarabu. Mamake anasema kwa nini sasa inatakiwa ulale hata siku moja? Akamwambia hapana mama, leo nitaenda kwa kakangu. Lakini mamake akamwambia, kakako, kumbuka mligombana na wifi yako, yaani mke wa kakake waligombana naye huyu mwanadada wa kuitwa Remi, na vitu ambavyo vilifanya mwanadada huyu Remi agombane na wifi yake, yaani mke wa kakake, ni kitu kimoja tu: maisha ya chuo na maisha ya kula bata, maisha ya starehe anayaleta hadi kwa kakake. Mwisho wa siku anawaharibu watoto wa kakake wale wa kike wadogo, yaani namaanisha Kizibo pamoja na mtoto kuitwa Mdori na mtoto kuitwa Joani. Sasa walikosana kwa kiasi kikubwa sana na kakake. Sasa leo Remi eti anataka kwenda tena likizo hii kula kwa kakake kwa sababu baba Joani ni tajiri, baba Joani ana pesa. Kumbuka na familia ya baba Joani ina matatizo kede kede, na eti Remi amekuja na rafiki yake wanataka kwenda kwa kakake. Sasa ni kipi ambacho kitafuata? Kwa sababu saizi reaction ambayo Mdori anayo dhidi ya mwanadada wa kuitwa Remi sio nzuri. Yaani mwanadada wa kuitwa Remi walikosana vikali sana na huyu wifi yake ambaye ni mke wa kaka yake Baba Joani, na leo ametia timu nyumbani kwa Baba Joani. Unadhani Mama Joani atasema nini? Unadhani Mama Joani atafika wapi? Mama Joani hatua iliyofika ni kuweza kumrushia maneno tena kwa mara nyingine. Sasa baada ya kufika nyumbani kwa kakake, anamkuta wifi yake sasa, yani mke wa kakake yupo pamoja na wanaye, yani akuitwa Kizibo pamoja na Joan. Anamwambia wewe umekuja kufanya nini? Si nilikufukuza hapa, umekuja kufanya nini? Lakini mwanadada kuitwa Remi bila hata aibu, hata bila kumwogopa kwamba huyu ni wifi yake, anamwambia nimekuja kwa kaka yangu na hauna cha kunifanya. Sasa mwanadada wa kuitwa Mdori akaenda kumkoda au akaenda kumkaba au akaenda kumshika shati, anamwambia leo utaeleza, leo nitakuchakaza kweli kweli, naomba utoke kwenye nyumba yangu. Sasa ni kipi ambacho kitafuata katika episode inayokuja? Kumbuka leo Baba Joan sidhani kama ataweza kusimama na mdogo wake, kwa sababu Baba Joan ametoka kusolve matatizo yake yeye mwenyewe, nusu familia ivunjike kwa sababu ya matatizo yake Baba Joan. Lakini familia imetengemaa, mdogo wake wa kuitwa Remi anakuja tena nyumbani kuharibu familia. Unadhani Baba Karobo atasimama na nani? Atasimama na mdogo wake aendelee kubaki pale pale nyumbani, au ataweza kusimama na mrembo wa kuitwa Mdori, yani mke wake ambaye ana watoto wawili, yani Kizibo pamoja na mwanadada mwingine mrembo kabisa katoto ketu kakuitwa Joan. Ni nini ambacho kitatokea katika episode inayokuja? Dondosha maoni yako katika comment section, lakini usisahau kusubscribe. Bye bye.